FM phase moja usiku wa manane kumekuwa na complication kidogo, kumekuwa na hitilafu, manake unajua ukiwa katika bunge kuna kuwaga na mambo zingine ndogo ndogo na uvivu ndogo ndogo, na zingine pia ziko kubwa kubwa, ingine pia alikuwa hajaonja githeri. Sawa. Leo hii nataka kuongea kuhusu rais wetu, na ni rais, wacha nikusifu leo, na hata sikusifu ulile, ha? Rais, umekuwa na mambo mingi kutoka siku zile za kale, wakati mlikuwa na Moi, na bado uko na hizo mambo, unataka kufanya hizo mambo zako kidogo kidogo na brain yako kidogo kidogo. Wakenya wamesema, Wakenya, semi Wakenya wamesema ukienda kwa nani anaitwa nani, judiciary, Martha Koome. Martha Koome, we mwenyewe meno yako naona inakaa kama ya Gachagua. Ingine tena naona inakaa kama ya president na deputy. Kwani mliungana mlinyanyasa Wakenya? Wamesema hawatakubali. Saa hii umetoa sura ati mpaka nini, mpaka Safaricom. Safaricom umeleta, unataka kuchukua ushuru. Hizi sio hizi zile za Bob Collymore. Wakenya wamechanuka. Saa hii umeongeza mpaka mkate. Wakenya wamechanuka, umeongeza mpaka mkate. Hata hivi karibuni utaongeza mpaka bei ya mende. Hivi karibuni utaongeza mpaka bei ya panya, kwa sababu wewe ni uko na kuku, manake tuko na prime minister ambaye anaitwa Mudavadi, na huyu Mudavadi namwonaga akisimama nyuma yako na tumbo kubwa, kwa sababu wewe uko na tumbo, uko na kuku mingi. Sasa ile kitu iko usidhulumu Wakenya, na tunataka Wakenya wakae poa. Hiyo mambo yako Said, ulienda mkameet na Martha Koome mkaunda deal, mko na cheka. Hata Wetangula pali yuko akae rada, kwa sababu Wakenya wamtaki, Wakenya wamtaki kabisa. Manake Wakenya wamechoka na wanamulika na mmulikwa. Nyinyi muendeshwe na gari mawewe wewe wewe wewe.
Kuanzia Limuru 3 na them.